Bila kujali unafanya biashara gani, pengine unauza bidhaa, unatoa huduma, kuna namna fulani, kuna vitu ukivifanya vitakusaidia sana kuuza zaidi kuliko unavyouza sasa hivi. Nakumbuka kadri unavyouza zaidi ndivyo unavyopata kipato zaidi. Na ukipata kipato zaidi unaweza kupanua biashara yako kwa ukubwa zaidi. Na kuna mambo manne ambayo unaweza ukayazingatia na ukayafanya, au hatua hizi nne zikakusaidia kuuza zaidi ya unavyouza sasa hivi. Na ni rahisi sana, unaweza ukaanza kuzifanya hata leo baada ya kuangalia video hii na zikakuletea matokeo makubwa sana. Hatua ya kwanza tunasema clarify your mission. Kwa lugha rahisi sana tungesema hebu uwe na uhakika unataka kuuza kitu kwa nani. Mara nyingi sana watu wanajaribu kumuuzia kila mtu. Huwezi ukamuuzia kila mtu. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa kila mtu duniani. Hata watu ambao ni makampuni makubwa kabisa duniani, bidhaa zao sio kwamba kila mtu ananunua duniani. Sasa watu wengi kosa wanaolifanya wanapojaribu kuuza wanataka kumuuzia kila mtu, haiwezekani. Kwa cha kwanza tunasema clarify your business mission. Unataka kumuuzia nani haswa? Mtu wa namna gani? Unaweza ukagawa watu wako unataka kuwauzia kwa maana ya umri wao, unataka kuwauzia kulingana na jinsia yao. Kwa mfano unauza tu vyakula labda vya lishe vya mama wajawazito, kuna watu wanauza si unga wa majani ya maboga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo vinahusika na watu maalum, au pengine unadili na bidhaa ambazo ni za watoto tu, au pengine unashughulika na vitu vinavyohusu vijana tu. Huduma yako inahusu ni wazee tu kwa ajili ya kufanya mazoezi pengine. Kwa hiyo tunasema jaribu kuangalia ni kundi gani la watu unataka kuwahudumia. Hili ni kitu cha msingi sana, kwa sababu unapoanza kujua watu unataka kuwahudumia, utajua pia njia sahihi ya kutumia. Kwa mfano labda tuseme wewe unadili na dawa za magonjwa ya pengine kisukari, ambayo pengine kisukari labda, au magonjwa ya moyo ambao pengine au magonjwa yanayohusiana na wazee, kwa mfano pengine labda magonjwa yanayopata wazee zaidi. Sasa kama wewe unadili na kitu hicho, tunasema approach pia itakuwa ni tofauti. Hatuwezi kukuta sana kwenye mitandao, kwa sababu pengine kule utakutana tu na watoto au na vijana na watu ambao umri wao hujafika, au kama ndio unawalenga hao. Pengine labda wao watahusika kwa namna moja tu kuwapa taarifa wale wengine, lakini inabidi utengeneze mkakati maalum kwa ajili ya kundi hilo ambao unalilenga. Kwa hiyo tunasema unapojua watu ambao unataka kuwafikia, inakusaidia sana kujua njia gani utumie, lakini pia itakusaidia kujua bei gani uweke. Wakati mwingine watu wamefeli kwenye biashara kwa sababu ya kuweka bei ambazo haziendani. Ukuta mtu anawalenga wanafunzi lakini anaweka bei kama vile ni wafanyakazi. Kwa hiyo tunasema clarify your mission. Usikosee kwenye kujua unaowalenga. Kwa hiyo cha kwanza, jenga picha akilini mwako na jiulize, hivi mteja wangu ni nani? Ukifumba hivi macho namna hii, wewe unamuona mteja wako. Kama hujamjua bado, maana yake utapata shida sana katika kuongeza mauzo yako. Hatua ya pili inayofuata tunasema weka malengo maalum ya mauzo. Specific sales goal. Lazima uweke malengo maalum ya mauzo. Watu wengi sana huwa hawana malengo, hawazingatii kwamba nataka niuze kiasi gani kwa baada ya muda gani. Tunasema ili ufanikiwe katika kuuza, weka malengo. Sema kwamba mimi nataka kuuza bidhaa 10 katika kila siku. Malengo yatakusaidia kukupush, yatakusaidia kukupa msukumo wa kufanya vizuri zaidi. Watu wengi ambao wana malengo wamepotea kabisa katika maisha yao, na matokeo yake ni kwamba wameshindwa kufanikiwa. Kwa hiyo kama unataka kupiga simu, weka malengo kwamba kila siku mimi nitapigia watu 10 simu, au kila siku mimi nitawatembelea watu idadi fulani, kama biashara yako ni ya kutembelea watu, au kama ni kuandika unaandika, sema kila siku nitaandika kurasa 2 kwa mfano. Kwa hiyo weka malengo, na ukishaweka malengo ya uwe na namna ya kuyapima yale malengo. Measure your progress. Usikubali kufanya biashara au kuuza kitu bila kuwa na malengo. Jiulize, kama nimeshindwa kuuza kwa nini? Pengine nimeenda na approach ambayo sio sawa sawa, pengine watu ambao niliwatafuta hawakuwa sawa sawa, pengine muda nilioenda hawakukubaliana na mimi. Kwa hiyo jaribu kupima, lakini weka malengo. Unataka kuuza kwa kiasi gani? Unataka kuuza baada ya muda gani? Jambo la tatu au watu watatu ambao unatakiwa uzingatie ili kuongeza mauzo yako, tunasema jaribu kuambia watu faida ya bidhaa zako. Na hapa kitaalamu tunasema ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wanajaribu kuuza, wana communicate features instead of benefit. Wanajaribu kueleza uzuri wa bidhaa yao kwa kuangalia bidhaa ilivyo badala ya faida ambayo ya mtu anayepata. Kumbuka, mimi ninaponunua bidhaa yako, kweli kwamba sinunui kwa sababu umeipackage tu vizuri, ingawa hiyo ina sehemu yake, lakini nanunua kwa sababu ndani ya akili yangu inaniambia kuna faida nitaipata. Kwa kama mimi ni mnene, naona niambia ukitumia chakula fulani kinapunguza unene, au kutumia dawa fulani inapunguza unene, ndani yangu najijengea picha kwamba baada ya kutumia nitapunguza unene. Au kama mimi na tatizo fulani, nasema ukitumia hii itakusaidia kitu fulani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ukweli ni kwamba sinunui bidhaa yako. Umenisikia vizuri? Sinunui bidhaa yako, ninanunua faida Zitakazotokana na mimi kutumia bidhaa yako. Kwa hiyo maana yake kama ni mtu ambaye unauza kitu chochote kile, unachotakiwa kuniambia mimi ni faida nitakayoipata baada ya kutumia bidhaa yako. Kwa hiyo watu wengi wanakosea, wanatumia muda mwingi sana kuzungumzia bidhaa zao kwa maana ya uzuri wa bidhaa zao. Unajua bidhaa yetu ni grade 1, bidhaa yetu sijui ni inakubalika Afrika Mashariki na Kati, bidhaa yetu sijui ina kitambaa kigumu. Mimi ninachotaka kujua ni faida gani nitaipata mimi kama mnunuzi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba communicate the benefit. Jaribu kuniambia kwamba ukitumia utapata faida 1, 2, 3. Ukiweza kunishawishi hapo bila kujali ni bidhaa namna gani, nitakuwa tayari kuinunua. Jambo la nne na la mwisho, unapotaka kuongeza uwezo wako wa kuuza zaidi, tunasema tengeneza mtazamo chanya kuhusiana na kuuza. Kama kuna kitu kimoja ni kigumu sana katika uuzaji ni kwamba utakutana na changamoto kadhaa kwa watu ambao unawakabili. Sio kila mtu ambaye utamuuzia atakutreat vizuri. Unapokuwa unauza, kuna vitu vitatu vya muhimu ambavyo utakutana navyo ambavyo lazima uwe na attitude nzuri, lazima uwe na mtazamo mzuri ili uweze kushinda na uweze kufanikiwa katika kile kitu ambacho unakifanya. Cha kwanza, lazima uweze kukabiliana na kukataliwa. Ile uweze kulikataa. Kuna watu watakukataa, kuna watu watakwambia bidhaa yako mbovu, kuna watu watakwambia hii hapana, wewe ni tapeli tu, kuna watu watakwambia hatuitaki, kuna watu wanaweza hata kushambulia wewe badala hata bidhaa unayouza, wanaweza kaanza kushambulia wewe mwenyewe kwa namna ulivyo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho lazima ukabiliane nacho, uwe na attitude nzuri pale unapouza, kwa sababu utakabiliana na watu watakao kukataa. Lakini pili, kuna watu watakuignore. Kwa mfano umesha kuona watu wanauza vitu pengine sehemu za chakula, kuna mtu anakuja anauza kitu, mtu hataki kumwangalia wala hataki kumsikiliza wala amjibu kabisa. Hii inatokea hata katika vitu vingine ambavyo unauza. Kuna watu watakujali, watakuignore, watakudharau kama vile ukuwepo, kama vile hawakusikii. Lazima ujenge mtazamo wa kukabiliana na changamoto namna hii. Na jambo la tatu ambalo utakutana nalo, watu watakukriticize, watu watakukosoa. Watu wanapokukosoa lazima uwe tayari. Ni vitu ambavyo hauwezi kuviepuka unapokuwa unauza. Watakukosoa, watakwambia sio bidhaa nzuri, watakukosoa, watakwambia hapana, hiyo bei ni kubwa sana, watakukosoa, watakwambia sio kweli unachokisema. Lazima uwe tayari. Kwa hiyo lazima ujenge mtazamo kwamba unapokuwa unauza lazima uwe mtu ambaye uko tayari kukabiliana na vitu hivyo, kwa sababu ukiweza kukabiliana navyo maana yake kesho utarudi tena. Usipoweza kukabiliana navyo, ukikutana na watu wa namna hii, itakuwa ndio mwisho wako, utashindwa kuendelea kuuza. Ukifanya hatua hizi nne na ukizifuatilia, nina uhakika kabisa utakuwa ni mtu ambaye unaongeza kipato chako katika mauzo ambayo unayafanya. Ningependa uniandikie kwenye comment pale chini, pengine katika hatua hizi ambazo nimezizungumza, je, kuna kitu gani ambacho unakiona unahitaji kukianza mara moja kukifanya ili kukiongezee mauzo yako? Na mimi nitafuatilia katika comment na nitakushauri zaidi ili uweze kufanya mauzo zaidi. See you at the top.